Ndugu zangu, kifo hakizoeleki, na kifo kila mmoja wetu lazima akipitie. Lini na wapi na nani, hayo yote yanabaki siri ya Mwenyezi Mungu na vile vile kadiri ya maisha yetu na utendaji wetu wa kila siku. Ndugu yetu Padre Stefano Tobias Makunja amefanya kazi kama kuhani kwa muda wa miaka 8. Miaka 8 ni ngwe ambayo unaona wazi kwamba Mwenyezi Mungu alimpangia. Tunachoweza kusema ni asante Mungu kwa zawadi ya Padre Stefano Tobias Makunja kuwa pamoja nasi katika jimbo hili na kutoa huduma kwa watu. La pili ni tutambue wazi kwamba yeye ni kati ya wale ambao wamepata rehema na neema, ameweza kustahili mbele ya Mungu na kuitwa kuhani wake. Kwa hivyo tuna haki ya kusikia furaha. Ni kweli ameondoka, lakini anakwenda kwa Baba, na sisi tutakwenda lini? Hatujui. Padre Stefano nimemfahamu tangu muda mrefu, tangu akiwa frateli, nilikuwa napitia pale kwa Precious Blood, basi ananikaribisha na ananiandalia chai, ananiambia mimi ni wa Mahenge, na nilijisikia nyumbani, nilijisikia kufurahishwa. Na hata niliposikia kwamba anakuja jimbo la Ifakara, niliona ni faraja kwetu kwamba tutakuwa pamoja katika utumishi wake, na Mwenyezi Mungu amemjalia. Na alipokuwa Lungongole la Mara, au ninapotoka Dar es Salaam au ninaenda Dar es Salaam, napita namsalimia, nikawa nimemzoea naye amenizoea. Hata akija akiambiwa niko Msimbazi, atamwambia yule anayenitunza, mwambie Padre Stefano anapenda kukuona. Na mimi nilifika chumbani kwake, tukaongea, tukamaliza, tunaendelea na shughuli. Na hata zilipokuwa siku za mwisho, basi tukasema tunywe tule chakula pamoja naye, akatuambia ni supu. Basi tukanywa supu, akawa amefurahi na sisi tumefurahi. Na wakati wa mwisho vile vile alipokuwa na shida nilimsikia, kwa sababu tulikuwa tunakaa jirani. Nikaenda kwa frate ambaye amemtunza, nasema frate, pole sana, najipe moyo na Mungu atakukirimia kwa kadiri ulivyomtendea. Kwenda nikamwambia kuna nini, akaniambia anaumwa. Akamchukua kutoka kwenye bafu, frate akambeba, akaja akamfikisha kwenye kiti, akamwambia niletee na kiti niweke miguu yangu, akamletea akaweka. Ndipo tukaanza kuwaita madaktari. Ndugu zangu, saratani inaumiza na inatesa na inaweza ikafanya mtu kakata tamaa, lakini Padre Stefano hakukata tamaa. Tulipomuuliza, Baba, tunakuletea mafuta, tunakupaka mafuta matakatifu, akasema sawa, na akanyosha mikono yake na tukampaka paka. Alikuwa na joto sana, akatulia. Baada ya hapo Sista na daktari aliyekuwepo wakaja wakasema, sasa tumpeleke hospitali wakamhudumie. Basi ndipo tulipomsindikiza, tukawaambia daktari na huyu frata anayemtunza pamoja na daktari mganga sista, wakampeleka, wamemsaidia. Sista alipokuja kuripoti kwangu akasema wamemsaidia, lakini bado matumaini ni kidogo. Basi ndugu zangu, maisha yetu hatujui takaa miaka mingapi. Yote haya ni zawadi ya Mwenyezi Mungu, na anapotupatia hiyo zawadi ni juu yetu kuipokea na kumshukuru kila wakati. Asante Mungu kwa hayo uliyotupatia. Tunapokiri kile kupewa, tunapokiri kupata watu kama hao, ni hakika huo ni onyesho wa Mwenyezi Mungu kwamba yuko pamoja nasi. Padre Makunja alikuwa mvumilivu na mcheshi na mpenda watu. Hicho ndicho alichoniachia mimi kama askofu, kwamba alikuwa mvumilivu, mpenda watu, daima amekuwa tayari kusikiliza kwa mwenye shida. Ndugu zangu, heri nyingine nyingi tunaweza kuwa nazo. Maskini wa roho, hakika Baba Stefano alikubali kwenda popote, alikubali kwenda Rungunguli, alikubali kwenda Mofu. Mimi naogopa Mofu sababu siku moja waliniambia kuna simba. Sasa na simba ni mnyama tunayemwogopa sana, lakini yeye amekubali kwenda, hata siku moja hakulalamika. Kwa hiyo ndugu zangu, ule unyenyekevu wake tunatufunza kuwa tayari kwenda popote alikuwa nao katika utume wake kama papa. Ni kweli kama padri alikuwa na vingi na bado angeweza kuwa na vingi, lakini havikumbandua kuwa na Yesu, havikumbandua kuwa padri. Amebaki daima na amefurahia upadri. Kwa hayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemjalia neema hiyo na amedumu na neema hiyo. Kwetu sisi tunaobaki kama wazazi, kama ndugu, kama marafiki, kama baba yetu, ni kuona kwamba baba amekuwa tayari kwa zawadi ya Mwenyezi Mungu, na ananifundisha mimi na wewe kuwe kweli zawadi ya Mwenyezi Mungu tuweze kumpendeza Mungu. Na linalobaki sasa ni kusali kumwombea. Kusali kumwombea, tunaunganika naye. Tukilia atachelewa hata kufika mbinguni, lakini tukisali ni hakika Mwenyezi Mungu atasikiliza sala, na anaposikiliza sala zetu ni hakika atamkaribisha, nasi siku moja tutakwenda kukutana naye. Tumwombee, na yeye alitupenda akatuombea. Tumsifu Yesu.